Anisomee kitabu cha Wakolosai. Niombe tu mtu mmoja akae na Biblia kwa sababu kuna mafungu ambayo tutasoma Biblia na mic. Kitabu cha Wakolosai sura ya 2 fungu la 14, 15 na 16. Hapo ndiko ambako tunaenda kuweka msingi wa somo letu katika siku ya leo, kwa sababu huenda tunasherehekea sikukuu ya makambi, tunasherehekea sikukuu ya vibanda bila kujua kwa nini tunaisherehekea. Lakini tukishajua tunaisherehekea kwa nini na muunganiko wa sikukuu ya vibanda na wokovu wako, basi lazima utajitahidi kuhudhuria ili uweze kukamilisha haki yote na uweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Karibu msomaji. Wakolosai sura ya 2 fungu la 14, 15 na 16.
Anasema, akiisha kuifuata ile hati iliyoandikwa na kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
Ndiyo.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Wakati Mtume Paulo anaandika kitabu cha Wakorinto au anaandika waraka wa Kolosai, kulikuwa kuna mabishano baina ya Wayahudi na Wakristo ambao bado walikuwa wakiendelea kusherehekea sikukuu. Na mabishano hayo yaliwapelekea wale waliokuwa wanajiita Wakristo wanasema hakuna haja tena ya sikukuu, lakini Wayahudi walikuwa wakiendelea kusherehekea sikukuu zote kama zilivyoamriwa katika Agano la Kale, na kama jinsi tulivyokwisha kusoma katika kile kitabu cha Kutoka 34:22 hadi 24. Msomaji utanisomea hapo kitabu cha Kutoka 34:22 hadi 24. Kwa hiyo tunazungumzia kitu ambacho kitabu cha Wakolosai kinatukataza kufanya sikukuu, wakati kitabu cha Kutoka kinahamasisha kufanya sikukuu. Kwa hiyo mgongano haukutokea wakati huu, ulitokea enzi hizo, na wakati mgongano unatokea katika hizo enzi, mambo yalikuwa magumu mpaka Paulo ikabidi atoe ufafanuzi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka, tunachoenda kuhangaika nacho leo, tunajaribu kuangalia kwa nini tunasherehekea sikukuu ya vibanda wakati Biblia imetukataza kusherehekea sikukuu kwa mujibu wa kitabu cha Wakolosai 2:16. Msomaji.
Kutoka 34 fungu la ngapi?
Ndiyo. 22.
22 anasema, nawe utaitunza Idi ya Majuma, nayo ni ya malimbuko na mavuno ya ngano, na idi ya kukusanya vitu mwisho wa mwaka.
Ndiyo. Na ndiyo. Ndiyo.
Mara tatu kila mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele za Bwana Mungu.
Na 24.
Kwa kuwa mimi nitazitupa nje taifa za watu mbele yako na kuipanua mipaka yako, wala hapana mtu yeyote atakayeitamani nchi yako, hapo utakapokwea kwenda kuhudhuria mbele za Bwana Mungu wako mara tatu kila mwaka.
Wana wa Israeli walikuwa wakikwea Yerusalemu kama tunavyokuwa ya kwenda kwenye sikukuu ya vibanda mara tatu kwa mwaka. Haleluya.
Na katika hizo mara tatu kwa mwaka walikuwa wanafanya Idi. Idi ni lugha ya Kiarabu na Kiebrania, maana yake sikukuu. Na ndio maana hapo imeandikwa Idi. Na ndio maana hata ukienda kwa Waislamu wana sikukuu yao inaitwa Idi el-Fitr. Mungu aliagiza hizi sherehe zifanywe mara tatu kwa mwaka zikiwa katika mgawanyo. Na mgawanyo wenyewe, sherehe za kwanza kabisa za awali zilikuwa zinaitwa sikukuu za mikate isiyotiwa, sikukuu ya mikate isiyotiwa nini? Hiyo sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, ndani yake kulikuwa kuna sikukuu tatu. Walivyokuwa wanakwea katika wakati huo, walikuwa wanaadhimisha sikukuu tatu ndani ya moja. Na sikukuu ya kwanza ambayo ilikuwa inasherehekewa pale ilikuwa inaitwa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Na hiyo sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ilikuwa ikiwakilisha mwili wa Kristo ambao ni mkate au mwili usiokuwa na dhambi, kwa sababu chachu inawakilisha dhambi. Kwa hiyo kwenda katika ile sikukuu walikuwa wakila mikate isiyotiwa chachu, kwa maana kwamba walikuwa wakimpokea Yesu Kristo asiyekuwa na dhambi ili awafanye wao kutokuwa na dhambi. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, siku ya pili katika hilo juma ilikuwa ni siku ya juma moja. Ndio maana ukienda utakuta mahali anasema mtafanya sikukuu za majuma. Katika siku ya pili ya hiyo sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iliyokuwa inabeba juma zima, siku ya pili ilikuwa ni siku kuu inayoitwa ya Pasaka. Na katika hiyo sikukuu ya Pasaka walikuwa wakila Pasaka kama tunavyokula. Lakini sherehe ya Pasaka waliokuwa wanaisherekea ilikuwa ina lengo au ina malengo makuu mawili: kusherekea ukombozi wa wana wa Israeli kutoka Misri kuja katika nchi ya Kanaani, na mbili, kumbukumbu ya Yesu Kristo au ililenga kifo cha Yesu Kristo msalabani, ondoleo la dhambi. Kwa hiyo unatakiwa uelewe haya mambo mawili. Nataka nikulete kwa sababu mmekuwa mkiulizwa sana maswali hususani na watu wasiokuwa na imani wakiwaambia kwamba Petro amesema haya yaligongomelewa msalabani, sikukuu ya vibanda iligongomelewa msalabani. Na mimi leo nataka nikuonyeshe kwa nini tunasherehekea sikukuu ya vibanda. Kwa hiyo unakuta katika hilo juma la kwanza, sikukuu ya kwanza ilikuwa ni hiyo sikukuu ya Pasaka, alafu inakuja hiyo sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, alafu inakuja sikukuu ya malimbuko katika juma hilo moja. Pasaka ilikuwa ikiwakilisha kifo cha Yesu Kristo ambaye ni kondoo aliyechinjwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na walipomla yule kondoo, walipaka damu katika miimo ya milango, na yule malaika aliyekuwa anaharibu alivyokuja pale hakuharibu, kwa sababu tayari hiyo nyumba ilikuwa ina ukombozi wa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo walivuka. Kwa lugha nyingine, sikukuu ya Pasaka ilikuwa ni sikukuu ya kusherekea kifo cha Yesu Kristo, kondoo halisi. Waisraeli walichukua kondoo mnyama, lakini baada ya Yesu Kristo kufa msalabani, Pasaka ile ikaisha, kwa sababu Yesu Kristo amekuja yeye katika mwili halisi wa kibinadamu. Na kwa sababu hiyo sikukuu ya Pasaka iliyokuwa kivuli ikiwakilishwa na kondoo mnyama ikatimia kwa mauti ya msalaba. Na hivyo ilivyotimia kwa mauti ya msalaba, hakuna tena haja ya kuwa na sikukuu ya Pasaka, kwa maana tayari uhalisia wake umekamilika. Na ndiyo maana Paulo anakuja katika kitabu cha Wakolosai anawaambia mtu yale mazao yaliyokuwa yamebaki shambani yaliiva, na kwa sababu yalivyoiva waliyavuna. Baada ya kuyavuna wakaenda sasa kuleta yale mavuno kwa Bwana.
Kwa hiyo unaweza ukaona ndani ya siku 40, mwanzo wa siku ya kwanza kuitafuta siku 40, malimbuko yanaletwa, yale mazao yanaanza kuiva. Ndani ya siku 40 yale yaliyobaki shambani nayo yamekomaa, yanavunwa, yanaletwa kwa Bwana. Kwa hiyo sikukuu ya Pentekoste ilikuwa ni sikukuu ya kusherekea mavuno, kilikuwa ni kivuli. Na Yesu mwenyewe akasema mavuno yamefanya nini? Kama mnasoma Biblia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi. Akiangalia dunia anaona watu wako tayari kwa kuvunwa. Kwa hiyo mavuno halisi ya shambani yalikuwa ni kivuli cha mavuno ya watu ambao watavunwa kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Yesu anaibuka kama limbuko au mavuno ya awali, na anafufuka na wale waliokuwa wamekufa zamani, lakini katika kumcha Mungu. Na alivyoenda nao mbinguni, ukisoma kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote sura ya mwisho kabisa, utaona anaingia katika mageti ya mbinguni akiwa na wanadamu waliofufuka kama limbuko kwa Mungu, kama vile kuhani alivyokuwa anachukua mazao. Siku ya Pentekoste ilipofika, Roho Mtakatifu akaja. Wanafunzi waliokuwa wamejifungia ndani kwa hofu ya Wayahudi, hata walikuwa wanashindwa kutoka, wakapata nguvu ya Roho Mtakatifu, wakatoka kuhubiri kwa mara ya kwanza, wakapata mavuno halisi, watu 3,000 kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sikukuu ya Pentekoste ilikuwa ni sikukuu ya kusherehekea mavuno, na Petro mwenyewe kwa kuhubiri siku moja anaondoka na watu 3,000, na kwa kazi hiyo ya watu 3,000 ndio imekuwa katika ulimwengu mzima mpaka leo tunajiona tulivyo wengi. Na hayo ndio mavuno ambayo sasa Yesu atakuja kuyachukua, ukiwepo wewe na mimi na wale waliotangulia kulala makaburini wakati wa marejeo yake ya mara ya ngapi? Kwa hiyo baada ya siku ya Pentekoste kusherekewa mavuno halisi na ufunguzi wa kazi kwa ajili ya utume kuendelea kuvuna na watendakazi kuongezeka mashambani kwa ajili ya kuvuna, sikukuu ya Pentekoste kwa maana ya kuleta mavuno imekwisha. Lakini nilikuwa Arusha wakati fulani nikiwa mwinjilisti, wakati wa mavuno unaambiwa trekta linapita kwenye mashamba kukusanya sadaka ya mavuno. Usije ukamwambia mtu alete sadaka ya nini. Ndio maana kanisa la Waadventista wa Sabato limecategorize sadaka na zaka katika makundi mangapi? Kuna sadaka ambayo inawakilisha utume wa Yesu Kristo ambayo haina jina tena, na kuna zaka ambayo ni kwa ajili ya kuendeleza kazi kwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo swala la sadaka ya mavuno, umeenda umevuna shambani, tunachokusubiri katika hali kama jinsi Biblia inavyosema, na zaka kwa 10% ije katika ghala ya Bwana ili uweze kubariki. Imekwisha, ndio maana hatuisherekei. Kumbuka Kolosai anasema mtu asiwahukumu kwa sababu ya nini? Ya sikukuu wala mwandamo wa mwezi, kwa sababu vitu vingine vyote vilikuwa vinaambatana na hiyo sikukuu au kafara ya Yesu Kristo. Ya kwanza ya hiyo sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu au sikukuu ya majuma, alama ya ukamilifu wa huduma ya Mungu. Cheza na namba nyingine zote, usicheze na namba 7. Cheze na Sabato ambayo ni siku ya saba kwa ibada ya Mungu. Usicheze sijui kuna mihuri saba, hivyo vitu kaa navyo vizuri sana, kwa sababu vinawakilisha utume wa kazi ya Mungu. Baada ya kuisha hiyo sikukuu, kumbuka tunaitafuta sikukuu ya vibanda iko wapi? Baada ya kuisha sikukuu ya Pentekoste, walikuwa wanaenda wanapiga baragumu, na walipokuwa wanapiga baragumu ilikuwa ni maandalizi ya kuandaa watu kwa ajili ya siku ya upatanisho wa Yesu Kristo. Wale wadhambi wote walikuwa wanakusanyika katika hema ya kukutania siku saba, wakiwa wanaipeleleza mioyo yao baada ya kusikia baragumu. Na sikukuu ya baragumu ilivyokuwa ikipigwa, Hakuna mtu ambaye alikuwa anabaki nyumbani, shughuli zote zilikuwa zinasimama, watu wanaingia katika kufunga na kumwomba Mungu, kwa maana kuhani alikuwa anakwenda kuingia hekaluni ili awapatanishe Waisraeli na Mungu wao katika siku wiki iliyofuata. Baada ya sikukuu ya baragumu kupigwa, ndipo inakuja sikukuu ya upatanisho. Sikukuu ya baragumu ilikamilika na ikaisha wakati wa mwaka 1844, wakati wa kutangazwa kwa ujumbe wa malaika wangapi? Kwa hiyo hiyo sikukuu ya baragumu ilikuwa ni kivuli. Uhalisia wake ni huduma ya patakatifu iliyoanza mbinguni mwaka 1840 na ngapi? Na hapo ndipo malaika akaanza kupiga. Zamani Israeli walipopigiwa sikukuu ya baragumu walikuwa wanakusanyika kwenye hema takatifu. Lakini sasa hivi toka mwaka 1844 wakati ujumbe wa malaika watatu ulivyoanza, unakusanyika ndani ya moyo wako. Kwa walionielewa nyoshe mkono. Unahudhuria katika hema takatifu ndani ya moyo wako. Hapa kanisani na katika kibweta hiki unakuja kufundishwa namna ya kujikusanya, alafu wewe unafanya matengenezo ndani ya moyo wako, kwa sababu malaika Mwisraeli kuhani alipopiga baragumu, Waisraeli wote walitoka majumbani wakaja kukusanyika. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1844 hukumu ilivyoanza, upelelezi unaanza kufanyika kwa kila tendo unalolifanya kwa siri na kwa wazi, na linabebwa kwa uaminifu kabisa, kama nilivyowafundisha siku moja nilipokuja hapa nikafundisha huduma ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndio shahidi wa mwisho kwenda kusema kwamba Temba ameungama hii dhambi au hajaiungama. Na hivyo wote wanakusanyika, na Biblia inasema yeyote ambaye hakukusanyika katika hiyo siku ya baragumu kuingia katika siku ya upatanisho, alisakwa, akapigwa mawe, akauawa, alikatiliwa mbali na ndugu zake. Kwa sababu sisi tumeingia kwenye utakaso, alafu wewe haukuingia kwenye utakaso. Kwa lugha nyingine, hizi siku ambazo mlikuwa mnaandaa kambi, mlikuwa kwenye huduma ya upatanisho na Mungu. Hauwezi ukaingia kwenye kambi ukiwa haujakaa sawa na Mungu, na hauwezi ukakaa sawa na Mungu ikiwa unamchukia jirani yako mwenye aliyeumbwa kwa sura ya Mungu. Na ndio maana Mungu anasema ukisema unampenda yeye alafu ukamchukia jirani, wewe ni mnafiki, kwa sababu hauwezi ukamchukia jirani yako alafu ukadai kumpenda Mungu, sababu huyo unayemchukia amebeba sura ya Mungu. Kwa hiyo siku ya upatanisho ni siku ya kuhakikisha hata wale ambao ulikuwa usalimiani nao unasalimiana nao, wale ambao ulikuwa huombani nao chumvi unaombana nao chumvi. Sasa unaupeleza moyo wako, kwa sababu baragumu ilipokuwa inapigwa watu walikuwa wanapeleza moyo, kwa sababu kuhani alivyokuwa anatoka kwenye mlango wa hekalu akafika hapo nje akakuta watu ambao walikuwa hawajatubu, moto, umeme ulitoka mbinguni ukawalamba. Biblia inasema kwetu sisi hauwezi ukaona umeme unakuja kukulamba, kwa sababu tumewekwa akiba kwa ile siku kuu. Kitabu cha Petro kinasema siku kuu ya kutisha ambayo Bwana atajidhihirisha. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kama Mungu angelikuwa anafanya kama zamani, hili kanisa tukabaki wachache sana. Na Mungu aliondoa vitu vyote hivyo kwa sababu watu walikuwa wakimwabudu kwa hofu. Sasa watu wamwabudu kwa upendo, watu wamwabudu kwa uhuru, ili mwovu ajitenge na mwema, aliye mwema ajulikane ni mwema kutoka moyoni, sio kwa kujifanya, kwa sababu kuna adhabu mbele. Kwa hiyo sikukuu ya baragumu inawakilisha ujumbe wa malaika watatu ambayo imebeba mambo makuu matatu: kumcha Mungu na kumtukuza, lakini pamoja na hayo kutangaza anguko la Babeli, na pamoja na hayo malaika wa mwisho kuwazuia watu wasipokee chapa ya yule mnyama.
Na hilo ndio utume na jukumu la kanisa. Ujitengeneze wewe kwanza kwa kumcha Mungu na kumtukuza. Ukishaona uko sawa, mwambie jirani yako huyo hicho unachokiabudu sio sahihi, kwa sababu Babeli ameshaanguka. Akikusikiliza sawa, asipokusikiliza sawa, lakini ujumbe umefika. La tatu, uwaambie wasipokee alama nini? Katika paji, kwenye paji, kuamini, kwenye mkono, pamoja na kwamba unajua Sabato ni ya kweli, lakini maslahi yanakusababisha unavunja Sabato. Huo ni mkono. Kwenye paji ni yule mtu ambaye anajua kabisa Sabato sio Jumamosi, ni Jumapili, na hauwezi ukabadilisha akili yake. Huyo kapigwa la hapa. Kwenye mkono inawakilisha maslahi. Yule ambaye anajua Sabato ni ya kweli, lakini ifanye nini? Nimekosa mchumba, ngoja tu nijikabidhi kwa mpagani. Anakwenda. Ukimfuata hata wako wengi, ukiwatembelea sema, unajua mimi nilikuwa msabato kweli, lakini wachumba kanisa na nyie vijana mtakuja kuhukumiwa kwa kuangalia na kuacha. Sababu laiti kama wasichana wangepewa uwezo wa kukuambia nakupenda, kusingekuwa mimi ngoja ni kusingekuwa na mtu ambaye hana mke na mume hapa. Lakini wavulana mara nyingi sana unakuta mwanamke amekataliwa, lakini wanaume wanaringa. Unaringa kwa sababu gani? Ni kwa sababu wewe Mungu amekuwekea rehema na neema ya kuchagua, na unapokuwa unaendelea kuchagua, kuna wanaokutamani na kukuangalia kwamba angalau yule ningekaa naye nyumba moja. Nani amewaambia kwenye ndoa kuna shida? Kwenye ndoa hakuna shida. Kwenye ndoa ni mpango, makubaliano na upendo. Kesi kuisha. Wewe subiri ujenge nyumba uone utaijenga lini. Subiri upate milioni 10 ndio uoe. Kwa hiyo ninajaribu kuzungumza hivi vitu hapa kwamba unakuta binti yupo amehangaika ndani ya kanisa mpaka maisha anaona sasa ninapitwa. Huko mtaani kuna lugha zinaendelea. Unajua mama anakuwa mkali kwa binti kama hawa hapa, lakini akishafikia hatua ya miaka 25 unaanza kuangalia, mbona unaanza kujiuliza. Wengine wanaambiwa yani hata utuletei mtu. Sasa yeye atakuleteaje mtu? Anaendelea kuvumilia. Vijana wanaangalia. Inafika mahali lugha inabadilika. Hata mtoto wa mtaa, yani hata mtoto tu utazeeka bila mtoto. Sasa akishaanza kusikia hizo lugha za mashangazi na wajomba na babu na bibi ambao hawana imani, anasema tuletee mjukuu, anaenda kumtafuta. Lakini kuna mtu hapo kanisani alikuwa ni wa kwake, hakujua kwamba ni wa kwake. Anaingia katika hatia ya kusababisha mtu asiingie wapi? Mbinguni. Kwa hiyo angalieni, sijasema kwamba ni hukumu ya moja kwa moja, lakini wewe mwenyewe unaweza ukafikiria hilo. Kwa hiyo katika hii kujichunguza mioyo kunakopelekea mtu aidha apotee kwa kupata chapa ya nini? Ya kichwani au chapa ya wapi? Sasa ukiona umeshindwa kuitunza Sabato kwa sababu ya maslahi, jua wewe ni mtuhumiwa wa ujumbe wa malaika watatu. Mtu awaye yote atakayepokea chapa katika mkono au kwenye paji la uso atakunywa kwenye kikombe cha ghadhabu. Wala usilete kisingizio hapo, utakufa mwenyewe na dhambi yako, kwa sababu akili yako inajua Sabato ni ya ukweli, lakini umezidiwa na maslahi. Wengine ni wale kama mama yangu niliye pale nyumbani, yeye mkianza kusali aingia chumbani, hataki kusikia, kwa sababu anajua hizi ndio zile dini tuliambiwa zitakuja nyingi hizi. Kwa hiyo anajua yeye Jumapili ndio sahihi, lakini nyingine hakuna. Huyo akili imeshazibwa na imeshagongwa nini? Mpaka rehema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo yote ninayozungumza Ili kuonyesha jinsi ambavyo sikukuu hizi zilikoma, na Paulo akasema zimekoma. Na tulikuwa kwenye sikukuu ya baragumu na sikukuu ya upatanisho. Baragumu inawakilisha ujumbe wa malaika watatu ambao ulianza kutangazwa, na ulipoanza kutangazwa toka wakati huo wote tunakwenda katika sikukuu ya upatanisho kwa imani, kwa maana Yesu sasa hivi alishaingia. Kwa hiyo atakapotoka huko, kuhani wa duniani alivyotoka, wale waliokuwa wamekumbatia dhambi walisakwa wakaletwa na wanadamu au vijana wenzao, lakini sisi tutasakwa na malaika, na haitakupa shida sana, haitawapa shida sana malaika kutambua kwamba huyu ndiye au siye. Na ukishashikwa na malaika kwamba umekaa katika wakati huu wa upatanisho, kumbuka baragumu ilipolia hakuna Mwisraeli yote aliyeonekana anazurura huko, wote walikusanyika katika hema. Wewe zurura kimwili, lakini kiroho kusanyika hemani. Walionielewa nyoshe mkono. Sababu sasa hivi siwezi kukwambia kusanyikeni. Utakusanyika miaka yote mpaka Yesu aje? Haiwezekani. Ile ilikuwa ni ya kimwili, hii ni ya kiroho. Walikusanyika kimwili, wewe unakusanyika kiroho. Ndio maana ya uhalisia wa hili jambo. Alafu kwamba haujui kwamba unatenda dhambi ni uongo, kwa sababu Roho Mtakatifu anakueleza. Kwamba haujui kwamba unatenda haki, hapana, kwa sababu Roho Mtakatifu kazi zake ni tatu. Tulisoma hapa nilipokuja kuushuhudia ulimwengu habari ya haki, hukumu na nini? Ya? Dhambi. Kwamba ukimfuata Yesu kwa jinsi anavyosema kwenye neno lake, wewe unapata haki, unakwenda mbinguni. Usipomfuata Yesu ukatenda dhambi, utahukumiwa kwenda motoni. Kwa hiyo ndio kazi tatu za Roho Mtakatifu anazofanya ndani yako. Hata napoongea hivi sasa unajua. Kwa hiyo sikukuu hii ilikuwa inaambatana na wote ambao walisikia baragumu wakakusanyika patakatifu, wakati kuhani akiwa katika hekalu. Hao ndio ambao walikuwa na tiketi ya kuingia kwenye sikukuu ya saba ya vibanda. Kwa hiyo sikukuu ya baragumu ilikamilika mwaka 1844. Sikukuu ya upatanisho nayo ikaanza mwaka 1844, hukumu ya upelelezi, na Yesu anatoka chumba cha kwanza anaenda cha pili. Kwa hiyo mambo yakabalance. Hizo zote Paulo anasema zimegongomelewa wapi? Zimekwisha. Kwa maana sikukuu ilikuwa kivuli na uhalisia ni Yesu Kristo mwenyewe na huduma yake patakatifu. Kwa hiyo tukitoka hapo, baada ya sikukuu ya upatanisho, ndipo tunaingia katika sikukuu ya vibanda. Na sikukuu ya vibanda tunaenda kuiangalia katika Kutoka 23:14-17, ambayo ilikuwa ikisherekewa kama uhalisia wa baada ya Yesu kutoka, kwa sababu sikukuu ya upatanisho ilikwisha kuhani alipotoka kwenye hekalu na akabeba dhambi zote zilizoungamwa zikapelekwa kwa mbuzi wa Azazeli, alafu akaenda kuachwa porini na kijana aliyeteuliwa. Lakini ukiendelea mbele unaona kwamba wale walioungama dhambi zao Yesu alizibeba, kama vile ambavyo kuhani alizibeba kutoka patakatifu akaenda kuziweka kwa imani kwenye kichwa cha mbuzi wa Azazeli, Shetani. Alafu yule mbuzi akabeba dhambi zake. Na kwa sababu hakuna aliyemsababisha Shetani kutenda dhambi, ni yeye mwenyewe, wala hakuna aliyemuua Shetani, ila atauawa kwa dhambi alizozisababisha. Na ndio maana unaona yule mbuzi baada ya kubebwa alipelekwa porini bila kuuawa, na aliachwa huko porini kwa sababu ya hizo dhambi alizobebeshwa, na wanyamapori walikuja wakamrarua. Kwa hiyo anakufa bila sababu ya mtu, bali kwa sababu yake mwenyewe ameikumbatia dhambi. Lakini wale wote ambao wanaishi sasa wakati Yesu akiwa kule katika hema ya patakatifu pa mbinguni, alafu wanakumbatia dhambi, Yesu atakapokuja haujamkabidhi dhambi zako, utabaki na hizo dhambi na wewe utahukumiwa pamoja na shetani kwenye ile hukumu ya ziwa la moto.
Kwa hiyo tuko mahali ambapo tunahitaji tumtafute Mungu kuliko tulivyomtafuta tangu zamani. Na ndio maana kwenye kambi hili njoo mtafute Mungu, kwa maana baada ya siku ya upatanisho kuhani alivyotoka, ndipo sasa ilifuata sikukuu ya vibanda, watu wakaenda kuketi pamoja, wakilishwa, wakisherekea, wakifurahia, na huku wakiimba kwa furaha na nyimbo za shangwe, wakimsherekea Bwana na Torati ikisomwa miongoni mwao. Sikukuu ya vibanda bado haijakamilika kwa sababu kuhani mkuu hajatoka kule mbinguni. Na atakapotoka mbinguni akashuka kwa mara ya pili, atatuchukua sasa tuende tukaketi pamoja naye kule mbinguni, tukifanya sikukuu ya vibanda kule mbinguni. Kwa lugha nyingine, sikukuu zote sita zimekamilika katika dunia hii. Ya saba ambayo ni alama ya ukamilifu wa Mungu inakwenda kukamilikia mbinguni. Kwa hiyo usipohudhuria katika hii sherehe, unamwambia Yesu, sina sababu ya kwenda kusherehekea hiyo sikukuu, kwa sababu Mungu alisema ambao hawatahudhuria katika hii sherehe hawana sifa. Sherehe hizi zote wakati zikiwa kivuli zilikuwa ni lazima kuzitekeleza ili uweze kufaa kuja kuurithi uzima wa milele. Ukiona hii ni mbaya au ni mbovu, ujue umeshakataa wewe kwenda kuketi na Yesu wapi? Ndio maana nataka nikwambie, kwa kuwa bado hii ni kivuli na ni sharti kuisherekea, tafuta muda, hata kama umebanwa namna gani, tafuta muda wa kuchoropoka. Hakikisha wewe na watoto wako mnakuja ili kwamba muweze kustahilishwa kwenda kurithi ile ya mbinguni. Ninajua tutakuwa katika wakati mgumu kwa sababu kuna presha ya watoto kwenda shule na hawataachiwa kwa sababu watafundishwa ili kukava silabasi zote ambazo zilikuwa huko nyuma, kukava topiki zote za huko nyuma. Lakini bado unafaa kutafuta muda angalau uonyeshe kwamba na wewe umeshiriki. Haleluya. Sijui utajigawa vipi, lakini Mungu atakupa mafunuo. Na ndio maana nimeomba sana siku ya kesho sasa angalau ushiriki na watoto wako wote, kwa sababu Jumatatu watakuwa shuleni. Waswage waje waanze kupokea mibaraka ya mwanzo. Haleluya. Ili maisha yaweze kusonga mbele. Kwa hiyo ninakuomba, mimi nitakuwa hapa kuanzia saa 3. Njoo ili kwamba tuanze ili kambi, tuanze kupata hii mibaraka kwa kulifungua ili tuweze kupokea mibaraka ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukaona namba 7 sio ya kuchezea. Kanisa la kwanza lilikuwa ni Efeso, la saba ni Laodikia, hili tulilonalo. Tunachosubiri ni kwenda wapi? Lakini utakwendaje mbinguni wakati haujatimiza vigezo na masharti ambayo yanazingatiwa ili uweze kurithi mbinguni? Nikuulize swali rahisi sana, kwa sababu unajua tuna akili za kibinadamu. Kama namba ya kuweza kufanya muamala wa M-Pesa ni nyota 150 00 reli, alafu ukapiga nyota 49 reli, utapata access ya kuingia kwenye muamala. Sasa kwa nini unataka kupoteza access ambayo sasa bado iko ni kivuli cha pekee? Hii nyingine zote Wakolosai anasema zimegongomelewa msalabani. Hii nyingine inaenda kukamilikia wapi? Mbinguni, kwa sababu ni ya saba, kwenda kuketi miguuni pa Yesu. Kwa nini tuikose? Kwa sababu ya maua fulani yaliyowekwa katika dunia, tuje tukaikose. Kwa hiyo hapo ndio tunaenda kupata sababu ya msingi ya kusherekea sikukuu ya vibanda. Naomba urudie lile fungu Kutoka 34:22-24. Kuna mibaraka inayoambatana na kusherekea sikukuu ya vibanda, kwa maana haijakamilika na bado ni agizo. Na ndio maana hili kanisa la Mungu, Mungu analiangalia sana. Mimi huwa ninaposoma haya mambo mpaka nafika mahali nachoka akili yangu kabisa, kwa sababu unaona mtiririko unavyokwenda ndivyo unavyokwenda katika muktadha wa kimwili na wa kiroho.
Najiuliza ni nini kitanisababisha nikose uzima wa Mungu ikiwa nimefunuliwa mambo haya yote ambayo pia leo tumeenda kuyaangalia katika maeneo haya. Kwa hiyo tufike mahali kama kweli wewe unamuomba Mungu na unajua kabisa Mungu amekuweka hapa ili urithi uzima wa milele, ukitubu dhambi zako kwenye hili kambi na ibada ya leo, Mungu anasamehe vyote. Maadamu unaishi, anaanza Bwana. Wala usiangalie hayo ya nyuma. Sema nimegundua kwamba kuna mbaraka, kwamba kuna access ya kurithi uzima wa milele katika sikukuu ya vibanda. Namba moja, inakupa access ya kwenda mbinguni. Namba mbili, inakupa baraka. Sasa kuna watu wanavikataa vyote. 24 msomaji.
Anasema
Ndio.
34:22 mpaka 24.
Twende 24.
24 anasema, kwa kuwa mimi
22 au 23 hapo.
nawe utaitunza idi ya majuma, nayo ni ya malimbuko ya mavuno ya ngano, na idi ya kukusanya vitu mwisho wa mwaka.
Naam. Ndio.
Mara tatu kila mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele za Bwana Mungu, Mungu wa Israeli.
Hebu ishia kidogo hapo. Unaona sikukuu ya majuma ambayo ilikuwa inaunganisha lile malimbuko mle ndani. Sikukuu ya mavuno iliyokuwa inaunganisha Pentekoste. Ilikuwa inaitwa sikukuu ya majuma. Juma la mikate isiyotiwa chachu na ile juma la Pentekoste. Sikiliza. Anasema nawe wanaume, amesema wanaume?
Anasema hivi, mara tatu kila mwaka watu waume wako wote.
Waume wote. Tatizo la economy ya Kiyahudi, alafu historical context ukaenda pamoja na tradition, ilikuwa haiwatambui wanawake. Kwa hiyo mwanaume akishaambiwa anakwea, haachi kitu nyuma. Ndio maana Elikana alivyokwea wakati ule wa kesi ya Hana na nani na Penina, alipanda na watoto wake wote. Kwa hiyo ukishaambiwa mwanaume atakwea, ina maana amehusianisha na familia yote, kwa sababu familia ilikuwa inahesabiwa kwa mgongo wa mwanaume. Kwa hiyo usije ukasema ni wanaume tumeambiwa hapa. Wanaume watakwea. Endelea msomaji.
25.
Ndiyo.
Usisongeze damu ya sadaka yangu pamoja.
Hapana, hii 22 hujamaliza.
22 shamaliza.
Wanaume nilikuwa na hebu anzie 22, 34, 22.
Nawe utaitunza idi ya majuma, nayo ni ya malimbuko ya mavuno ya ngano, na idi ya kukusanya vitu mwisho wa mwaka.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Mara tatu kila mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele za Bwana Mungu, Mungu wa Israeli.
Endelea.
Kwa kuwa mimi nitazitupa nje taifa za watu mbele yako,
Sasa hiyo huo ndio mbaraka. Namba moja, ikiwa utahudhuria makambi haya, Bwana anasema atatupa nini?
nje taifa za watu mbele yako,
Anasema adui zako wote atawatupilia mbali. Yaani yule unayemwogopa kwa kuhudhuria tu haya makambi atatupilia mbali. Endelea.
na kuipanua mipaka yako,
Anasema ataipanua mipaka yako. Anapozungumzia mipaka yako, ni mbaraka wa ongezeko la mali, ni mbaraka wa ongezeko la cheo. Ukiwa kazini unaweza ukashangaa umepata promotion. Ukiwa shambani unaweza ukashangaa anakuja mtu anakuambia, bwana, ninahitaji kuondoka, naomba unisaidie kununua hiki kitu hapa, na vitu kama hivyo. Utajikuta unapanuka, ukilima unabarikiwa. Kwa hiyo sikukuu ya makambi inaambatana na kuwashughulikia wale ambao ni maadui zako wasikusogelee. Mbili, kuongezeka katika uchumi unaomiliki. Na tatu,
wala hapana mtu yeyote atakayeitamani nchi yako.
hakuna mwizi atakayeingia kuiba mali ulionayo. Na ndio maana Israeli wote walikuwa wanaondoka na wanaacha nyumba zao, wanakwenda kwenye makambi, Wanarudi wanakuta malaika wametunza, wamelinda hizo mali. Kwa hiyo nataka nikwambie, ni kwa sababu tunashindwa kusimama katika imani, ndio maana tunajaribiwa, imani zetu zinayumba. Lakini kwa watakaofikia kigezo cha kuhudhuria vizuri katika haya makambi, watapata aina tatu za mibaraka. Hautakuwa na maadui. Mbili, utaongezeka katika mahitaji na uchumi wako. Tatu, hakuna mwizi atakayetamani kuiba mali yako. Huo ni mbaraka wa kimwili. Wa kiroho unapata access ya kwenda kurithi uzima wa milele. Namba 7. Na unakuwa ndio mwisho wa ibada yetu katika siku ya leo. Lakini tuangalie pia Kutoka 23:14-17. Kutoka 23:14-17.
Anasema, mara tatu kila mwaka utaniwekea sikukuu.
Ndiyo. Naam.
Utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu.
Naam.
Utakula mikate isiyotiwa chachu, isiyochachwa muda wa siku 7, kama nilivyokuagiza, kwa wakati uliowekwa, mwezi wa Abibu, kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri. Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu.
Unapokwenda kwenye kambi, haupaswi kwenda mikono mitupu bila shukrani. Kutoa huduma ya chakula ili sisi tule ugali tuendelee kuhubiri hapa sio sadaka. Huo ni wajibu na ukarimu wako. Najua niliwaambia siku moja iko kitu inaitwa mshahara wa mbwa. Si mnakumbuka tulisoma hapa? Bwana anasema usiniletee mshahara wa mbwa, ni chukizo. Unakuwaje chukizo? Niliwaeleza Mungu amekuwezesha afu unamlipa mifupa, kama vile ambavyo mbwa amekuwezesha kwenda kutafuta mawindo, umempata swala, unakula minofu afu unamtupia mifupa, wakati huna miguu ya kukimbiza swala. Na mbwa ni mwaminifu, akifika anamkamata swala, anasubiri, unakuja unabeba, unaweka begani, unakwenda nao mpaka nyumbani, unachinja na mke wako na watoto, mnatokosa, mnaweka mezani, mnaanza kula. Mbwa amekaa hapo, ametanguliza miguu miwili mbele, anapanda na wewe, anashuka na wewe, anapanda na wewe, anashuka na wewe. Kale kamfupa kabovu ambako hata fisi hawezi kula, anakwenda anang'ang'ana nako huko mpaka mate anatiririka, anashindwa, anaacha, anakuja tena anakaa. Unatafuta tena limfupa liloshindikana. Bwana anasema usiniletee mshahara wa mbwa. Yaani kwa kiwango alichokubariki yeye anajua, na kiwango unachomtolea hata wewe moyo wako unasema natoa hii lakini sio sahihi, huu ni mshahara wa mbwa. Anasema ni chukizo kwa Bwana. Unajua Mungu amekutoa wapi? Wengine hapa tulikuwa tunakaa tunafikiri corona itatuondoa, hata mimi ikiwa mmoja wapo. Yaani kila mpaka nashukuru, hata namshukuru sana rais. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja akawa hanielewi, nikamwambia ninachomshukuru rais ni kwamba zile takwimu nilivyokuwa nazifuatilia mara 14 imekuja sijui 20 na ngapi, imepanda 50, mara ya mwisho nikasikia sijui 300, kaja kusikia 600. Niliisha, sitaki kutoka tena. Nikasema hapa sitoki hapa nyumbani, hata nikija huku sitaki kusikia kitu kinaitwa Noa wala sijui Shato. Nikijitahidi nakimbia na pikipiki. Zile harusi ndio zilinilazimisha kutoka, sikutaka kutoka lakini zilinilazimisha kutoka. Na nilikuja kwa Kajiru naye huko ananiambia mimi siwezi kutoka bila mafuta kwenye gari, kwa sababu nataka nipande gari yangu mwenyewe. Tukaacha effort hapa na vitu vingine vyote, hofu zinapanda. Lakini baada ya kuondoa takwimu, watu tumekuwa huru kidogo. Wengine walikuwa wanakufa sio kwa sababu ya corona, kwa sababu ya hofu. Hivi unafikiri hofu ilikuwa inaondoa watu? So unasikia hata mapigo ya moyo yanachange. Kila BBC ukisikiza ndo hapaangaliki kabisa, wanazika usiku. Ukitwa kwenye msiba unaanza kujiuliza ukafanye nini? Tulikuwa tunapigiana simu wachungaji mzee. Na mchungaji Andrea yuko Suji ananiambia huku kila wiki ni misiba. Kwa sababu kanisa ambalo linaongoza huku Suji ni la Wasabato. Sasa kuna misiba inatoka hapo Dar es Salaam kuja huku mpaka tunachanganyikiwa.
Nimewachia wazee mpaka wananiona sasa. Ni shida. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo tulikuwa kwenye hofu, lakini hiyo hofu imeondoka. Huenda ulikuwa unafikiri hautatoboa mpaka hii siku ya leo, lakini uko hapa. Kwenye hii sadaka ya makambi, lete kitu ambacho kinalingana na utajiri wa Bwana kwa moyo wa kupenda. Uliishia ngapi? 17 ulifika. Twende Kumbukumbu 16, 16 hadi 17. Nataka nikuonyeshe tu vitu muhimu. Hii sikukuu ya vibanda hii ni agizo la Mungu, sio la kanisa wala sio la conference. Sasa ukibishana nayo unabishana na agizo la Mungu. Ukipelekana nayo unapelekana na agizo la Mungu. Lakini ndani yake kuna baraka, ndani yake kuna ukombozi. Karibu.
16.
Ndio.
Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua, katika idi ya mikate isiyotiwa chachu, na katika idi ya majuma, na katika idi ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa.
Unajua mpaka huwa wanasema kwa nini wanatuwekea magoli, ni kwa sababu wanaona uaminifu wetu umeshuka. Lakini neno la Mungu linasema kwa kadiri ya ulivyobarikiwa. Sasa utajikuta mtu kajenga nyumba ya milioni 12, kanunua kiwanja cha milioni 20, kwenye sadaka ya kambi analeta 20,000. Hiyo ni sadaka ya mbwa. Kwa sababu yeye ndo amekupa macho, amekupa mikono, amekupa akili ya kutafuta hiyo hela. Alafu unakuja kumshukuru kwa kumpa mifupa ambayo hata haiwezi kufanya. Kwa sababu hii sadaka ya kambi ndio huwa inakwenda, alafu ikishalipa gharama za nauli za wachungaji wanaokuja na kuondoka, kinachofuata hiyo sadaka inawekwa kwenye kapu na ndio inayotumika kuwezekea makanisa na nyumba za wachungaji ambazo unasikia conference imeezeka nyumba fulani. Ukisikia wanakuambia hakuna hela, sadaka ya kambi imekosekana. Kwa hiyo angalia Mungu amekubariki vipi, angalia umepanua miradi yako namna gani, alafu unavyoangalia ulivyopanua, muombe Mungu akusaidie utoe sadaka. Nimesema hiyo sio hii uliyoitoa kwa ajili ya chakula cha wageni, hii haihusiani, huu ni ukarimu wako, ila ile inayokwenda ambayo inapitia kwa mikono ya mwazini na kwenda conference, hiyo ndio sadaka ya kambi. Bwana Yesu asifiwe. Fungu la mwisho tunapoenda kufunga 23:39. Kumbuka ni sikukuu tatu, wenzetu walikuwa wakipanda mara tatu, lakini tumeondolewa sasa hivi tunapanda mara moja. Sijui kama tungelikuwa bado tunapanda mara tatu ingekuwaje? Sababu hii moja tu inakuwa ni shida. Je, ile ya mara tatu? Kwa hiyo hizo nyingine tatu zote zishatimia, tumebakiza moja ambayo imejaa katika namba 7, alama ya ukamilifu. Karibu msomaji.
Inasema, lakini siku ya 15 ya mwezi wa 7, hapo mtakapokuwa mmekwisha kuyachuma mavuno ya nchi, mtaweka sikukuu ya Bwana muda wa siku 7.
Ndio.
Siku ya kwanza kutakuwa na kustarehe kabisa, na siku ya 8 kutakuwa na kustarehe kabisa.
Siku ya kwanza kutakuwa na kustarehe kabisa, na siku ya 8 kutakuwa na kustarehe. Yaani kambi ilipaswa kuanza leo, sio kesho. Hapa hivi tutuka tuendelee na vipindi vyetu hapa, tunaendelea kula kambi, tunatoka nje, mambo yanaendelea, kwa sababu ukianza kuhesabu leo mpaka Jumamosi ijayo ni siku 8. Ndio maana ya kusherehekea sikukuu ya vibanda. Ukianza Jumatatu hakuna sherehe iliyoandikwa kwenye Biblia ya siku 5 au siku 6. Kwa hiyo tunamkosea Mungu kwa agizo lake la kusherehekea kambi siku 8, sisi tunaenda kufanya siku 5 kwa sababu ya shughuli zetu kuwa nyingi, tukashindwa kufikia hatua Ya kukaa pamoja na kulitengeneza katika siku ngapi? Nashukuru Mungu kwa sababu hata leo tumelianza. Haleluya. Sababu hili nalo ni kambi. Sisi tumepata mwamko na mwanga wa jinsi tunavyosherehekea kambi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo napoenda kumalizia, kumbuka kambi ni kwa ajili ya wokovu wako, kwa sababu kama utakaa katika kibanda hapa duniani utakuwa umepata access ya kukaa katika kibanda kule mbinguni. Lakini pamoja na hayo, Mungu ameahidi ukikaa katika hichi kibanda atakulinda dhidi ya maadui, atakuongezea cheo na shamba lako litatoa mavuno makubwa, lakini hakuna mwizi atakayetamani kuiba kitu chako wala kazi yako. Hapa watakujaribu, hawatakuweza kwa sababu umetimiza agizo. Rudia 23:39 wala mambo ya Walawi.
Anasema,
Ndio.
lakini siku ya 15 ya mwezi wa 7, hapo mtakapokuwa mmekwisha kuyachuma mavuno ya nchi, mtaweka siku kuu ya Bwana muda wa siku 7.
Ndio.
Siku ya kwanza kutakuwa na kustarehe kabisa, na siku ya 8 kutakuwa na kustarehe kabisa.
Ukirudi nyuma, sikukuu ya upatanisho ilikuwa ni siku ya kutesa nafsi kwa sababu unaungama. Sikukuu ya vibanda, sabato ya leo ni kustarehe, unakula na kunywa na kuimba, na sabato ijayo ni kustarehe, unakula na kunywa na kuimba kwa sababu umeshaokolewa. Haleluya. Huo ndio utaratibu wa kusherehekea makambi, na hicho ndio Mungu anachokitaka. Na Mungu hakosei. Baada ya kuwa umekwisha kuvuna mazao yako na kuyaweka ghalani. Watu hapo wameshavuna mahindi, wameshavuna maharage, wameshavuna viazi, hata kama vinaendelea kuvunwa sawa, kwa sababu ilikuwa inafanyika mwezi wa 7, wameshamaliza kuvuna, wameweka ghalani. Sasa unakwenda kushukuru, na ndio maana unacho cha kupeleka kwa Mungu. Sasa wewe umevuna viazi vyako, umepeleka yote kununua mchanga na simenti, ukasahau Mungu anatakiwa kushukuriwa. Tunamshukuru Mungu, watoto wetu walikuwa wamekaa nyumbani, lakini sasa wanakwenda shuleni. Ulinzi tutaupataje kama hatutakuja kuketi na Mungu kwenye vibanda ili akawalinde huko shuleni dhidi ya corona? Kwa sababu ameahidi ulinzi. Corona ni adui. Niwaombe kwa jina la Bwana, tafuta namna usiukose mbaraka huu. Tusimame. Niombe Mama Kiboko atoke hapa mbele kwa ajili ya kuongoza huduma ya maombi, lakini pia Mwalimu Mzava na binti mmoja, binti wa Eliezeri. Ninaomba tuliweke hili kambi mikononi mwa Bwana, afu Mungu azuie vikwazo vyote ambavyo vinaweza vikasababisha wale waliosukumwa mioyo yao kuhudhuria, Mungu avipitishe mbali ili waweze kuhudhuria na waendelee kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni.